Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kweli msukumo ulionifanya nikaandika hii kitabu ni, na kama nilivyosema, madhumuni ya kitabu ni kuelimisha ndugu zangu wa Tanzania kuhusu dhana ya uwajibikaji. Lakini niseme tu kwamba kilichonisukuma mimi nikaandika hii kitabu ni ile realization ya kwamba wakati mwingine kama CAG nilikuwa najiona kama niko mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa najiona kama niko mwenyewe kwa sababu unakuja na pendekezo ambalo unaamini ndani ya moyo wako kabisa kwamba hili pendekezo likitekelezwa hili litaisaidia serikali in a big way. Alafu unaona serikali haitekelezi, na nikasema labda ni kwa sababu sasa nimeachwa mimi mwenyewe labda. Kwa hiyo kuandika hii kitabu ni njia ya kushare ama ya kushirikiana na wenzangu maoni yangu na frustrations zangu za kwamba jamani, kwenye uwajibikaji tusimwachie mtu ama tukaachia taasisi. Uwajibikaji iliwe ni jambo la jamii. Na uwajibikaji, mtaona kwenye kitabu nimesema kila mtu ana nafasi ya uwajibikaji. Uwajibikaji unaanza kwa nafasi yote ulionayo nyumbani kwako, kwenye taasisi unayoifanyia kazi, serikalini, aidha huko sekta binafsi, unapaswa kuwajibika. Na kuwajibika ni nini? Ni kwanza kukubali majukumu yako, kukubali majukumu yako na kuyatekeleza kwa ufanisi. Unajua, ufanye vitu kana kwamba unajifanyia mwenyewe. Huwa nasema mara nyingi matumizi ya pesa za umma. Mara nyingi mtu ajiulize, hizi pesa zingekuwa ni za kwangu, ningezitumia kama ambavyo nataka kuzitumia? Kama jibu likija hapana, then ina maana kwamba dhamani ya pesa, ya matumizi ya pesa hizo ina mushkili. Yeah. Tungekuwa tunajiuliza haya maswali, nafikiri tungekuwa na uwajibikaji mkubwa zaidi kuliko ambavyo ilikuwa huko nyuma na ambapo bado hali iko hivyo. Naomba nikuambie kitu, kusema kweli nilifurahi mno. Na sio hilo la watumishi hewa. Nilifurahi mno, na nilifurahi sio tu kwamba pendekezo langu limetekelezwa, lakini ni haya mapesa yale bilioni 19.2 kwa mwezi ni hela nyingi sana kwa serikali. Hizi pesa ambazo zilikuwa zinalipwa bila kuwepo na dhamani yoyote, sasa hizi pesa hizi si ndio zinaenda jamani kusaidia serikali kufanya haya mambo serikali inafanya? Kwa hiyo nilifurahi sana, nilifurahi mno, na niseme also nilifurahi mambo mengi sana. I can share with you kitu kingine ambacho kilinifurahisha sana. Ukweli mimi kwenye nani ya escrow. Escrow nilifanyia ukaguzi maalum ndo nikastaafia pale. Lakini mimi ninaamini, na kwenye kitabu nimeandika, ninaamini kwamba escrow ilikuwa ni wizi, na hivyo serikali ya awamu ya tano ilipoanza kulishughulikia issue ya escrow again, ni kitu ambacho kimenipa faraja ya ajabu sana.